Maji kwa taarifa ya tanzia ni kwamba Mkenya aliyefariki akiwa Saudia mwezi Agosti amezikwa nyumbani kwao kijijini Masindu, eneo bunge la Webuye Mashariki, kaunti ya Bungoma. Sheila Juma mwenye umri wa miaka 22 amezikwa wakati muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU ukitaka serikali kupiga marufuku usafiri wa Wakenya kuelekea Saudia kwa kazi za nyumbani. Tumpate sasa Zakias Mwasame na mengi.
Huzuni uligubika kijiji cha Masindu wakati jamaa na marafiki walikutana kumpa marehemu Sheila Juma mkono wa buriani. Sheila mwenye umri wa miaka 22 alielekea Saudia mwezi Aprili, ila akaanza kuugua miezi michache baadaye. Sheila aliaga dunia mapema Agosti. Inadaiwa mwenda zake Sheila Juma alitoka nyumbani kwenda kutafuta kibarua mjini, ila baadaye alipata kazi nje ya nchi, huku babake mzazi akisema kuwa hakujua mwanawe alikuwa amepelekwa Saudi Arabia mwezi wa Aprili mwaka huu.
Toka hapa akienda kutafuta kazi, muda kidogo kumbe ameenda Saudi Arabia. Muda kidogo Sheila hakuwa na afya mzuri. Baadaye napata ripoti ati Sheila sijui kwa Facebook amefurafura mwili. Niliomba wamrudishe, lakini kweli hata passport walitumana, lakini alikuwa ameisha nguvu ya kurudi huku.
Na mwenye alinipigia simu akaniuliza, "Hey, uko wapi?" Nikasema niko sokoni. Unaona nijua kweli? Na vile nisikiza sauti yake nikaona kumbe ni ndukuye bibi yangu akiwa ni shemeji yangu Peter Lumasai. Akaniuliza, "Oh, Sheila alikuwa ameenda kazi Saudia, lakini Sheila amekufa." Kweli nilisikia uchungu mkali sana mpaka nikaanguka chini. Watu wakanikimbilia kunishikilia. Nikasema hata ingawaje mmeniambia hivyo, nitaambiaje mama mzazi mwenye amezaa huyu mtoto? Nilisikia uchungu sana.
Mamake marehemu Juliet Nasimiyu anasema laiti angalijua hangaliruhusu mwanawe kuelekea ughaibuni.
Lakini kweli serikali ya Kenya msaidie watoto wa watu, mabroka siko wako nini Nairobi, wanauza watoto wa watu. Mimi Sheila ndio anasomesha hawa watoto. Sasa sina mtu, sina nyuma, sina mbele.
Wazazi wajue. Sijui kama kuna utaratibu wowote ambao unaweza patikana ama upo, mtoto akienda ng'ambo ama akienda nchi za nje, mzazi yafaa ajue. Mimi sikujua vile huyu mtoto alienda mpaka huko Saudia na ameenda huko na amekufia huko.
Mazishi haya yanakuja wakati mashirika mbalimbali ikiwemo muungano wa vyama vya wafanyikazi nchini COTU ukiitaka serikali kupiga marufuku mawakala wa kuwapeleka mabinti wa Kenya Saudia. Wazazi wa mwenda zake sasa wamelilia serikali kufanya uchunguzi wa kina kuhusu kifo chake na angalau kwa fidia, kwani Sheila ndiye aliyekuwa tegemeo la pekee. Zakius Mwasame, NTV, Bungoma.